Wetangula ako namba 3 kwa hierarchy ya wakubwa wa Kenya. Wetangula amekuwa Speaker of the National Assembly mwaka moja na nusu, inaelekea mwaka ya pili. Kwa hivyo maswali yote ya Wetangula ya kutumia his position as number 3 in the country tutauliza yeye mwaka wa 2027 kama miaka yake 5 na yangu imekwisha. Mtu ambaye anafaa kuulizwa maswali ni huyu party leader wako huyu Eugene Wamalwa. Huyu Eugene Wamalwa alikuwa waziri kwa miaka karibu 20. Alikuwa waziri ya Justice and Constitutional Affairs. Wakati hiyo msichana hizo ndio Nancy Barasa akafukuzwa kama umbwa ati alichuna msichana mwingine masikio. Mwenye kuweka sahihi ni huyu waziri Eugene Wamalwa. Kutoka hapo akakuwa waziri wa maji. Hapa Chebukati kuna maji. Waziri wa maji alikuwa Eugene Wamalwa. Maji yenye sisi tuliona alilete ni ile alikuwa anatembea nayo kwa gari yake ya Dasani akikunywa. Maji yetu ingine hapa ikapotea. Amekuwa waziri wa devolution. Waziri wa devolution, ile tu maendeleo alileta akiwa waziri wa devolution ni kuleta devolution conference huko Kakamega, ndio yule deputy governor ya Kirinyaga akaonekana ako na msichana alikuwa sijui ya kuuza hii wasichana hao wanaopakanga vitu kwa mdomo hapo kwa lodging pale Kakamega, akakuta kama ametoa lodging. Hiyo ndio maendeleo peke yake huyu waziri Eugene Wamalwa alileta. Wakati ile ingine kabla ya kura, iko pepo iliingia gavana wetu wa zamani, ikaingia Wamunyinyi, ikaingia Eseli, wakaleta mapinduzi ya kupindua uongozi wa chama ya Ford Kenya. Wale viongozi wote ambao walileta hiyo njama ya kupindua Wetangula wakuwa chama ya Ford Kenya, sasa hivi wote wako nyumbani wanachunga kahawa. Sasa gavana anatembea, you are a young man. Hiyo pepo ikikuingia uanze hiyo vita, na wewe ulikuwa regional commissioner zamani, na hiyo kazi ilichukuliwa na mtu mwingine. Sasa hii kiti yako ya gavana ya Trans Nzoia ukianguka, pengine utakuwa mtu ya kuchunga ng'ombe kwa barabara. Siko namna hiyo? Hapa ukiwa hapa kwangu, it doesn't matter the position you hold. I am the member of parliament here. Hata kama wewe ni governor ya Trans Nzoia, ukipumua na roho, upumulie kwa umbali umbali, hata jirani asisikie. Huku kwangu watu wapigangi kelele hapa, mtu anapiga kelele hapa, anapiga kelele hapo. Wananchi hawa, ile heshima ambayo wamenipatia sio heshima ambayo ya bure. Na mkiongea, mkiniongelesha vizuri, naweza maliza niongee nikae pia nyinyi muongee, lakini mkifanya hiyo maneno yenu hiyo, nitamaliza alafu nitaondoka na ni namna hiyo na kuenda.